Programu hii ya BBT inalenga hasa kumkwamua mwananchi ili aweze kwanza kujipatia kipato chake, lakini aongeze na kipato cha taifa. Pamoja na hayo, BBT inazo faida nyingi ukiachilia mbali kupata kipato binafsi. BBT ni suluhisho la migogoro ya wafugaji na wakulima, kwa sababu inalenga kupunguza idadi kubwa, ufugaji wa idadi kubwa ya mifugo kiholela, uvamizi wa maeneo usiofaa. Badala yake utafuga mifugo inayotosheleza kwa eneo na utafuga kwa tija. Kwa hiyo pamoja na kupata kipato binafsi na kipato cha kitaifa, tunakwamua migogoro ya ardhi baina ya wafugaji na wakulima. Mpango uliopo, tunaanza na vijana 200, 100 Limbula Kaliua, 100 Nzubuka Uyui. Watakaa kwa kipindi cha miezi mitatu ambapo ndio programu inaisha ya kunenepesa. Wanatoka wanaingia wengine 100 100, na kila mshiriki atawezeshwa idadi ya ng'ombe 20. Kwa hiyo ukichukua idadi ya ng'ombe 20 ukaizidisha mara 200, unaweza ukaona ni kiasi gani programu hii inakwenda kunenepesha, inakwenda kuzalisha mifugo yenye ubora idadi kiasi gani, na itawanufaisha vijana waliohitimu mafunzo ya vyuo vikuu, vyuo vya kati na hasa wanaotoka maeneo ya ndani ya kanda hii, na hata wale wasio na elimu nao watanufaika, kwa sababu wataipata elimu bure, na kwa sababu ni elimu inayofanyika kwa vitendo, itawajengea uwezo na kila kitu kimeshawekwa bayana. Taasisi za kifedha ikiwepo benki yetu ya maendeleo ya kilimo TADB tayari wako uwandani wanajiandaa kwa ajili ya kuwezesha swala hili.
Katika kubadilika dalili ya Tanzania, ikawa kwamba tuuze mang'ombe madogo madogo, uwe na ng'ombe mbili au tatu. Mimi nikauza za kwangu 50, nikapata milioni 64. Nikaenda Rwanda nikanunua wa ng'ombe wanane, nikatoa milioni 60 kafu. Katika kutoka kule nikapata rafiki yangu akanivuchia kuzileta Bukoba. Kufika Bukoba nikalipa milioni 1. Nikapakia kuja Kaliua milioni 2. Mpaka sasa ng'ombe zangu mwaka huu ni wa 4 ninazo na naendelea kuzitunza. Nikaona mimi bora niwe mfugaji bora, niachane na ng'ombe nyingi, niwe na ng'ombe za ubora za hela ndefu. Nikauza ndama milioni 3, shida zangu zinaisha. Mwaka juzi niliuza ndama 4 nikapata milioni 10. Mwaka jana niliuza ndama 5 nikapata milioni 13 na laki 5. Sasa hivi nina jengo nyumbani Shinyanga. Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga.